Yes, hello hello mwanamichezo popote pale ulipo. Hii ni Kamtu TV na mbele yako ni Roja wa Simba, shabiki kindakindaki wa mnyama Simba Sports Club. Bana Roja, kubwa ambalo linasemwa katika masikio ya wengi ni kuhusiana na basi lililoahidiwa na Jayrutty wakati wanaingia mkataba wa vifaa vya Simba Sports Club. Lakini basi limetua, lakini bado halijasemekana kwamba bado Simba hawajatoa kauli kwamba ndo basi lenyewe au bado, ila mengi yanayosemwa ni kwamba ndo basi lenyewe la mnyama Simba Sports Club limepigwa sana madongo. Hem, tuanzie hapo kwanza. Izaria inaonekana kama ni ya zamani sana, imeshatumika.
Kwanza nataka nikwambie ujue sasa hivi yamekuwa ni maneno yamekuwa ni mengi na kila mmoja anakuwa na mtazamo wake kwenye fikra zake na mawazo yake. Jayrutty ni mdhamini ambaye sisi tunamtegemea, ni mtu ambaye anahitaji kumove na kuifanya Simba iende mbele, lengo na madhumuni na thabiti kwa klabu yetu. Sasa yametokea minong'ono mingi na maneno mengi ya baadhi ya mashabiki, na sisi tunafahamu mshabiki wa Simba hawezi kuongea jambo kama hilo, sisi tunafahamu kitu, lakini mshabiki wa Young Africans anaongea jambo kama hilo. Lengo na madhumuni ni kumkatisha tamaa na kumfanya asiweze kutusaidia klabu yetu na kumfanya asiweze kuendeleza klabu yetu. Na nia na madhumuni ya Jayrutty ni jambo zuri, lakini tumeona minong'ono yamekuwa mengi. Kuna baadhi watu wanaposti picha ambazo si sahihi, lakini kwetu sisi ni jambo zuri, jambo la maendeleo kwenye klabu kama za Simba, ili upate maendeleo, ili klabu iweze kumove na ikaweza kuweza kuonekana, lazima utengeneze mikakati mizuri, mikakati bora, mikakati ambayo ya kuifanya klabu yetu iweze kwenda mbele. Sasa kwa haya maneno yamekuwa ni mengi na kila mmoja anaongea ni lake. Mimi namwamini Jayrutty ni mtu sahihi, ni mtu ambaye kweli anatamani afanye kitu ili to move Simba iweze kwenda mbele. Sasa haya maneno, mizunguko mingi, fikra nyingi za mawazo mengi, na kila mmoja anakuwa na fikra zake na huo mtazamo wake. Ile mimi kwa mimi no doubt, na siwezi nikashindana nao. Ni mashabiki wa Yanga ambao ni watu ambao wanaiombea sana klabu yetu isimove na kwenda mbele, na lengo lao na dhumuni lao zaidi sisi tusiweze kufanikiwa kwenye malengo yetu na target zetu. Lakini gari nzuri, gari bora, gari sio used, gari ambayo mimi na imani Simba sisi kama wanachama na wapenzi tumelifurahia.
Bwana Roja, ikatokea basi ndo lile lililoletwa, mpo tayari kulipokea?
Hatuna shaka wala si hatuna shida na ile basi. Mimi na imani ni mtu ambaye ameinvest na kuwekeza na mpaka anajaribu kuleta basi hapa, ina maana lipo katika mikakati mizuri na mikakati bora. Haiwezekani yeye akafanya kitu ambacho si sahihi, ni kitu ambacho cha uongo. Jayrutty ana malengo na klabu yetu, kaanza kwenye basi, anakwenda kwenye uwanja, anakwenda kuinvest vitu vingi kwenye klabu yetu. Ni jambo ambalo sisi kama sisi wana Simba tunamtegemea yeye na kwenda kwenye mipango yake yeye. Sasa hayo mengine watu wanazungumza hivi, wanazungumza hivi, wanazungumza vile, ni mipango yao na vitu vyao ambavyo sisi hatuwezi tukavitilia maanani.
Bwana Roja, wewe ni mtu ambaye unapita sana Kariakoo, Msimbazi pale Kariakoo na Jangwani. Hebu tuambie uwanja wa Yanga vipi unaendeleaje?
Kuna kauli waliongea baada ya kwenda GSM, wakaenda uongozi mkuu wote, baadhi ya viongozi, na wakasema tumekuja leo, kesho tunaanza masuala hii ya uwanja. Unajua maisha ya mpira hayahitaji siasa wala hayahitaji uongo. Watu wa mpira wanataka vitendo vya kweli. Walisema uwanja unaanza tarehe baada ya kesho kwenda wao uwanja unaanza, lakini mpaka dakika hii ninavyokuambia mimi hakuna mipango yote. Ukienda pale mitaa ya Jangwani unaona bado kuna malori yamejaa mengi. Yaani yale maneno ya kuwafanya wana Yanga waonekane kweli tunaanza kutaja bei ya bei, kumbe si kweli. Kwa hiyo ni vitu vya uongo. Injinia ni muongo. Hata ukiangalia kwenye mikataba ya wachezaji, mikataba ya wachezaji, kufanya mikataba ya wachezaji mingi inakuwa si halali, mingi inakuwa ni feki na mingi inakuwa si mipango sahihi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaifanya Young Africans kuonekana kama ni jambo zuri, jambo jema, lakini sio hivyo. Kwa mimi nasema ni mtu ambaye mwenye mipango si sahihi na mwenye mipango ambayo haitakii mema Young Africans na mwenye mipango ambayo Yanga haiwezi kamuvu mbele kwa uongo wake. Injinia ni muongo na hata ile kamati zake, mipango yake tunaiona.
Huwezi kuja kuambia watu kesho tunaanza mipango fulani, mipango fulani itakuwa hivi, mipango fulani itakuwa hivi, lakini si kweli. Kwa mimi nasema si jambo sahihi na si jambo zuri katika mpira wetu wa Tanzania. Lengo tu move forward kwenda mbele. Kama kitu ambacho huwezi kukifanya na kitu ambacho si sahihi, basi usiwaambie umma na usiwaeleze wana Yanga kama kweli unataka kufanya jambo hili, wakati sio hivyo. Kwa mimi naamini Yanga wamepiga chenga la macho na wameogopewa kwa mipango yake na mipango yule kwanza ni si mtu sahihi, Msomali yule ni muongo na mipango hiyo hana kabisa kwenye klabu ya Young Africans.
Lakini wenyewe wana Yanga wanasema bado wana matumaini, waliambiwa miezi 28 bado ndo kwanza hata mwezi hujaisha.
Hakuna matumaini, hakuna matumaini. Wanaongea hivyo ni wale machawa, ni watu ambao wanamtetea injinia, lakini matumaini kama hayo ni hakuna, hamna matumaini kama hiyo. Ni jambo la uongo, sababu alisema kesho na kesho kutwa jambo la sahihi linaanza. Kwa hiyo ni mtu
Lakini kesho yake ilionekana magreda yapo pale. Bana Roja, tukimaliza na hizo vilinge za nje ya uwanja. NBC Premier League inategemea kurudi tarehe 12 kurejea, tuendelee na mashindano. Mnyama bado akiwa nyuma ya Dar es Salaam Young Africans kwa takriban pointi 2. Bado matumaini bado mnayo ya ubingwa?
Tukifocus kwenye ligi yetu ilivyo mpaka dakika hii Yanga ana deficit ya pointi 2. Simba yuko nyuma ya Yanga pointi 2, sawa, lakini bado ligi bado inaendelea na mapambano kwenye ligi bado yapo, na kila mmoja anahitaji kuwa bingwa. Simba anataka kuwa bingwa, Yanga anataka kuwa bingwa. Kwa hiyo mechi zimebakia 5, sawa. Yanga bado ana games 5, Simba ana games 5. Kwa hiyo lolote katikati hapo linaweza likatokea. Mtu ambaye anachanga kata zake vizuri, na maana anaweza kuwa bingwa. Lakini sisi target zetu, focus zetu na mipango yetu kuwa bingwa katika msimu huu, na lengo na madhumuni kuchukua ubingwa. Sasa ubingwa tunauchukuaje? Lazima tupange mipango yetu. Hizi mechi 5 ambazo Yanga alizobakia nazo, mimi naamini kuna moja au mbili ataangusha. Simba msimu huu atakuwa bingwa.
Bana Roja, unavyomwombea mwenzio mabaya ujue na yeye anakuombea hivyo hivyo.
Sisi tumejipanga. Simba ina prove, Simba inacheza, Simba inaonyesha, Simba ina target ya kuwa bingwa. Kila mtu anaona sisi mchezo wetu na mifumo yetu. Kwa hiyo sisi mipango yetu thabiti ni kuwa mabingwa. Na mabingwa hiyo mimi nakuhakikishia ndugu yangu, Simba msimu huu anakuwa champions wa NBC. Amini maneno yangu, chukua maneno yangu na maneno yangu ya hifadhi kwa siku utakuja kuja kuniambia.
Bwana Roja, ukirejea kwenye NBC mechi yako ya kwanza dhidi ya Mbeya City, tena upo kwake, mechi moja ngumu sana, lakini ukiangalia upande wa Dar es Salaam Young Africans na yeye pia yupo Mashujaa ambaye alimpiga goli 6 kwenye mzunguko wa kwanza. Hem, tuanzie hapo kwanza kwa nyie hapo kwanza. Wanaoenda Mbeya mara nyingi huwa wanadondosha point pale Mbeya.
Tuna mechi tough, tunalijua tuna mechi ngumu, si mechi rahisi. Ndio mimi nawaheshimu Mbeya City, ni timu nzuri, timu bora, timu yenye mipango, timu ambayo inacheza, lakini tunahitaji point 3. Point 3 haziwezi kuja hivi hivi, lazima tupambane tuchukue point 3. Lakini mimi na imani hii mechi itakuwa si rahisi, lakini kutokana na benchi la ufundi na uongozi wa Simba wamejipanga vizuri kupata point 3. Lengo na focus kwenye swala la ubingwa si jambo dogo, lakini tukiangalia uchezaji wa Simba kwenye pitch, tunaona wachezaji wanacheza katika pitch wanapoonyesha uwezo wao, kupambania timu yao kupata point 3. Mimi na imani game tutakwenda kwenda kushinda na ushindi utapatikana. Si jambo rahisi, lakini Young Africans anakwenda na Mashujaa, mechi tight, mechi ngumu, mechi tough, na watapokwenda kwenda kupambana na Mashujaa wasitegemee mteremko, kwa sababu mtu ambaye anayepanda na mtu ambaye anayeshuka, kila mmoja anataka point 3. Kwa hiyo mechi, mimi na imani zaidi kwenye mechi ambazo zilizobakia hizi Simba na pande ya Young Africans, mtu yote ambaye anaweza kuwin anaweza kawa bingwa.
Nahisi Mashujaa anaweza kumpunguza makali Dar es Salaam Young Africans.
Inawezekana, inawezekana.
Lakini alikula 6 pale.
Usichukulie yale ya nyuma, chukulia ya leo. Tunaangalia leo. Sababu kuna watu wanashuka, kuna watu wanataka kupanda na kuna watu wanataka ubingwa.
Kwa hiyo lolote linaweza likatokea kwangu mimi.
Bwana Roja, kwa kumalizia ile hapa tumeona vijana wetu wa under 17 wamefika finali na tukiangalia mpira wao ni mpira ambao unaleta matumaini sana kwa Watanzania wengi. Watu wengi wamelalamika na wametoa maoni, sio kulalamika, kumradhi, wametoa maoni kwamba vijana hawa watunzwe vizuri ili waweze kutusaidia baadaye mbeleni. Yaani wakimaanisha Simba na Yanga wakiwachukua wachezaji hawa basi wao wanawachezesha kwenye mechi zao. Wewe unalionaje hili kwako?
Kwanza na hapa hongera na hapa congratulations kwa kufika hatua ya fainali na kwenda kucheza hatua ya fainali, kufungwa katika hatua ya matuta na vijana wadogo, vijana ambao wenye uwezo, vijana wenye focus ya mbele, wana mipango mingi, na mimi najua timu zetu za Simba na Yanga, Azam wanaweza wakawaona wakawachukua hivyo wakaenda kwenda kwa prove na kwenda kucheza. Lengo na madhumuni ni kumove kwenda mbele na target zao ziko hivyo, lakini kama kweli klabu yetu za Simba na Yanga zina uhitaji na kweli zina nia nao, basi inawezekana wakawachukua wakawalea wakawatunza na wakamove na kwenda kucheza katika klabu za mbele, lakini lazima tuwape kwanza hongera kubwa zaidi. Wamepambana, wameonyesha nini ambacho wanacho taifa, wamepigia taifa na kila mmoja kaona, hata zile zawadi zao ambazo wazaidiwa watakuwa wapewe, ili mipango mingine iendelee. Kwa hiyo wala sina shaka na wala sina hofu na ushindi wao. Ushindi wao ni mzuri na kwa taifa na hatua iliyofika, na hizi klabu zetu za Simba na Yanga kama zinataka kuwachukua kwenda kuwalea, lazima ziwatunze na ziwafanye ili wa move kwenda mbele zaidi.
Bwana Roja, tetesi sasa hii mimi nakupa, hii ni tetesi sasa, sio story ambayo imekamilika, hii ni tetesi. Bwana Gwae bana, msimu ujao mnaweza msiwe naye tena.
Simba ni sehemu ya burudani, ni chombo cha burudani, ni timu ambayo inatoa vipaji, inawatengeneza na kuwauza. Sisi hatuna shaka mtoto anaondoka, yeyote anakuja mwingine mzuri, sababu lengo sisi hatuna nia ya kumbania mtu bwana, sawa.
Kwani kuna watu wengine wanabania watu?
Hakuna hata bania. Yanga Africans ukionekana mzuri wanakuzuia uondoke mpaka pale kwa maugomvi, kwa nini, kwa fitna na vitu vingi. Lakini Simba ni timu kubwa, ni klabu kubwa. Mtu ambaye anaonyesha uwezo, klabu nyingine ikimtaka kwenda move mbele, anakwenda kuweza kupata riziki zake. Kwa hiyo sisi hatuna nia ya kumbania mtu wala kumzuia mtu asiende mbele. Kwa hiyo sisi tunataka kutokana na yale mipango yetu na focus yetu ya klabu yetu ya Simba. Simba ni timu ambayo ina malengo na wachezaji. Mchezaji anapokuja Simba anapoonyesha uwezo wake mkubwa, ina maana timu kubwa zinamuona na zikiona zile timu kubwa ana move na kwenda mbele, sio mwachia. Ili lengo la madhumuni sisi tukatumia hao wa move kuja kucheza katika klabu yetu, sababu sisi tuna malengo na thabiti katika klabu yetu.
Shukrani sana Bwana Roja.
Shukrani.